Wa shule ya wasichana na vulana ya Amar iliyoko mtaa Njedengwa mjini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa shule ya awali darasa la kwanza mpaka la saba na kidato cha kwanza kwa masomo ya sekondari. Usaili kwa wanafunzi wa sekondari utaanza kufanyika kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 kila siku shuleni Amar kwa jiji la Dodoma na shule ya Aljebra jijini Dar es Salaam. Masomo yatakayofundishwa ni pamoja na masomo ya sayansi na sanaa. Fomu zinapatikana Amar P and Primary School Dodoma na Aljebra Primary School Dar es Salaam kwa shilingi 30,000 tu. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu nne. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari ya simu 0764043144 au 0769899090. Amar inamjenga mtoto katika nyanja mbalimbali.
Jumla ya wanafunzi takribani 21 wenye mahitaji maalum na wale wanaoishi katika mazingira magumu wamepatiwa msaada wa taa 21 na kanisa la FPCT lililoko jijini Dodoma. Wakitoa msaada huo wa taa katika shule ya msingi Nkuhungu iliyoko jijini Dodoma, Bi Jeni Mgidange ni mratibu wa shirika la FPCT amesema uwepo wa taa hizo kwa wanafunzi utachochea matokeo makubwa katika ufaulu.
Watoto, naomba kusema kwamba tutakapofanya mtihani wa darasa la nne mwakani na darasa la saba tutaidiana hapa, matokeo yote yatakuwa mazuri zaidi, si ndio jamani? Tumeletewa hizi taa ili zitusaidie kujisomea. Ukiona mama au baba anataka kuiuza, njoo mwambie mwalimu, njoo mwambie mwalimu, baba anataka kuuza taa yangu, mimi nitasomaje? Sawa eh? Lengo la taa ni kwa ajili ya kukuwezesha wewe uweze kusoma na uweze kufaulu vizuri na kutimiza malengo yako, sawa eh? Tunataka mtimize nini? Malengo yenu, sawa eh?
Kwa upande wake Mchungaji Daudi Msagaa kutoka kanisa la FPCT amesema kiimani kama viongozi wa dini ni kitu kikubwa sana katika kuinua na kusapoti sekta ya elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wale wanaoishi katika mazingira magumu. Zaidi Mchungaji Daudi anaeleza.
Sisi tunachosisitiza tu kwamba ule ushirikiano wa pamoja kuvitunza vitu hivi, na kama tulivyosema kwamba tutakuwa tunapita katika maeneo mbalimbali hasa kwa hawa watoto ambao tunaenda kuwagawia kwa ajili ya kuhakiki. Na wenzetu mara nyingine wanapoona kwamba tunatunza vizuri, wanawiwa zaidi, wanaweza wakafanya zaidi na zaidi sana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka niseme tu kwamba ni kuvitunza hivi vitu na hizi taa kuzitunza vizuri. Ukiwa nyumbani mnazitunza, lakini sio kuzitunza tu, yale malengo ambayo tulio nayo sisi kwamba msome vizuri, mfaulu vizuri, mkafanye hivyo. Sawa eh? Tunataka elimu yenu ipande, mfaulu mitihani vizuri mpaka mfike juu, muwe kama walimu hawa. Sawa eh? Kwa hiyo sisi kama kanisa tunafanya kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawapenda na tuendelee kushirikiana kwa pamoja.
Akimwakilisha afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma, Mwalimu Prosper Ntomola ambaye ni afisa elimu kata ya Ng'ong'ona, amesema kwanza kabisa anawapongeza wadau kwa kutoa msaada huo, kwani utaibua matokeo makubwa katika eneo la ufaulu.
Na nataka mabadiliko chanya yatokee. Mabadiliko chanya ni kwamba nyinyi mnashindwa kusoma usiku kwa sababu hakuna mwanga wa kutosha, si ati eh? Sasa mtakavyovipata hivi, muende mkasome. Mmenielewa? Muende mkafanya nini? Muende mkasome, na sisi tutawapima kwa kitu kimoja tu, matokeo yatakayotoka mwakani. Kama ulikuwa unashika nafasi ya 10, ushike nafasi ya ngapi? Yaani usibaki kwenye nafasi ile ambayo ulipo sasa, kwa sababu tayari umeshapata kitu kitakachokusaidia wewe kusoma kwa muda wa nini? Wa ziada. Sawa eh?
Kwa upande wao wanufaika wa msaada huo nao walikuwa na haya ya kueleza juu ya kupatiwa taa hizo.
Kama jina naitwa Veronica Danford Sambai. Nasoma shule Nkuhungu darasa la 6. Taa tumepewa kwa sababu ya kujisomea shule, kujisomea nyumbani na kufaulu vizuri katika matokeo yetu. Na wazazi wangu, wazazi wakitaka kuuza, naambia wazazi usiuze hii taa, tumepewa hii tujisomee na tufaulu vizuri. Aking'ang'ania kuuza nakuja kuripoti shuleni kwa mwalimu.
Gudi George.
Unasoma
Darasa la tatu.
Shule gani?
Nkuhungu.
Mkuu,
Bibi, usiuze.
Wazazi kwa ujumla wanawaambiaje wazazi?
Saidia kusomea mimi na kaka yangu.
Kwa majina naitwa Mr. Wadhiri Mbogo, ndiye msimamizi wa kituo cha upimaji Nkuhungu. Leo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022 tumepokea vifaa kutoka kanisa la FPTC. Wametuletea taa za sola kwa ajili ya watoto ambao wako katika mazingira magumu ama mazingira ambayo hayana umeme wala hayana sola. Watoto wanakuwa wanatumia vibatari, wanatumia mishumaa na kadhalika. Hivyo tumepokea msaada huu na tumeshukuru kwa kweli, kwa sababu katika ufaulu wa wanafunzi hawa ambao wanatokea katika mazingira haya sio kuwa na umeme wala taa, wanakosa ile mwanga wa kufanya zile kazi za nyumbani, wanakosa mwanga ambao unaowezesha kujifunza kwa muda wanapokuwepo nyumbani. Hivyo kwa msaada huu tulioupata, moja kwa moja tunaona ni kwamba wale wanafunzi watakuwa na ule muda sasa wa kujifunza, na tunaamini ufaulu wao utaongezeka. Sisi kama walimu katika shule hii tumejipanga pia kwamba baada ya hizi taa kuwapa hawa wanafunzi pamoja na wazazi wao, tutafuatilia kwamba je, ni kweli zinatumika ili zisije zikawa na matumizi tofauti na yale ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo ufuatiliaji ule wa walimu katika majumba ya hawa wanafunzi utatusaidia kutuonyesha kwamba vinatumikaje, na pia tutaangalia madarasani ufaulu wa wale watoto ambao tuliwapatia taa umebadilika kwa namna gani.
Nikiripotia Sauti Yetu Online TV, naitwa Nazairi Mkude.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.